E bana, mambo vipi? Mambo ni aje, mda wetu wa soka ambayo unaendelea kutufuatilia, karibu sana kwenye kituo chako pendwa zaidi cha Chuma Online TV. Kama kawaida, kibegi cha usajili kimefunguliwa rasmi. Mashabiki wa Simba lakini pia na wadau mbalimbali wa soka, ni muda sasa wa kufurahi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaonyesha zile hisia zao kwamba jinsi gani hasa wanavutiwa na sajili ambazo zikiwa zinaendelea kufanyika mara baada ya kushuhudia klabu ya soka Simba kuweza kumtangaza mdhamini wao mkuu ambaye ni Betway, ambapo huyo atasimamia kwenye udhamini huo mkubwa ambao wa takriban bilioni 20, ambapo Simba Sports Club wameweza kuingia kwenye mkataba wa takriban miaka 3 na huku akivuna hicho kitita. Lakini hadi hivi sasa ukiachana na udhamini huo sasa rasmi, Simba Sports Club itaweza kuweka kambi pale nchini Misri kwenye jiji la Ismailia, ambapo wataweka kambi ya pre-season, na huku ni maandalizi hayo ya msimu mpya kabisa. Na moja kwa moja hivi sasa ni kuhusiana na usajili ambao unaoendelea mara baada ya klabu ya soka Simba kuweza kutoka hapa nchini Tanzania mpaka pale nchini Kenya, ambapo kunako maklabu ya Police FC, ambapo kama kawaida Simba Sports Club lengo lao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wenye ufanisi, wachezaji ambao tukaweza kuwasaidia hasa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia wachezaji ambao watakaoleta ushindani ndani ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Na hivi basi ukitazama zaidi na zaidi, Simba Sports Club lengo lao ni kuweza kufanya yale mapinduzi ambayo walikuwa wanahitaji kuyafanya, na hadi hivi sasa tunaona kabisa deal done, ambapo mara baada ya kuweza kufanikiwa kuna saini ya kiungo attack ama kiungo mkabaji matata sana. Taarifa rasmi zinasema kama hivi. Taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba zinaeleza kwa klabu ya soka Simba tayari imekwisha kufanikiwa kunasa saini ya kiungo attack matata sana ama kiungo mkabaji matata sana kutokea pale nchini Kenya, huyu mwingine akiwa anafahamika kwa jina la Mohamed Bajaber. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye ufanisi mkubwa sana, wachezaji ambao ukitazama lengo lao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana zaidi, lakini pia umbo lake, urefu, lakini pia akiwa na wasifu mzuri sana hasa kwenye upambanaji wake. Amekuwa ni kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mchezeshaji, na pasi zake huwa ni mzuri za kuweza kufikia wachezaji wake ambao anawapatia pasi. Na hii basi inaelezwa kwa klabu ya soka Simba tayari imekwisha kufanikiwa kuna saini ya mchezaji huyu na kumpatia kandarasi ya takribani miaka 3, na muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi ili kuweza kufahamika na washabiki wa Simba, lakini pia na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Na hivi basi moja kwa moja Al Mohamed Bajaber ni moja kati ya wachezaji pendwa zaidi hasa pale nchini Kenya, ambapo mnako mwa jiji la Nairobi. Basi moja kwa moja tuseme kwamba kila kitu kipo wazi zaidi na zaidi na zaidi, ambapo hadi hivi sasa Simba Sports Club wao malengo yao ni kuweza kufikia malengo ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kama inawezekana ni kuchukua ubingwa wa Champions League ambao ni kafu kwa msimu huu ambao unaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Yote kwa yote tuseme kwamba kila kitu kinawezekana kwa sababu usajili wanaofanya na pesa wanayo ya kuweza kusajili wachezaji ambao wenye uwezo, lakini pia tuseme kwamba kila la heri zaidi na zaidi Simba Sports Club, na kama kawaida kauli yao mbiu wakisema kwamba Simba nguvu moja, na sisi tukiendelea kuwapa nguvu zaidi hasa mashabiki wa Simba Sports Club kwa kuwaletea zile taarifa zote nyeti zaidi na zaidi. Cha kufanya kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na alama ya kengele ili usiweze kupitwa kwa habari zetu kwa haraka zaidi. Asanteni kwa harani. Chuma Online TV ni chaguo la wote.